Mungu akupe nguvu ya kustahimili. Sawa? Ya, tulia tu. Na umekula kitu kutoka morning?
Nakula natapika haikai kwa tumbo.
Azina shida wamekuambia ni gani hawa?
Hawajanipima.
Hawajakupima.
Hata watu ningetoka tu leo kesho.
Hmm?
Hata ningeomba tu angebook hiyo tiketi hata kesho nitoke. Juu hata nimejaribu kuflash huyo boss mwambie aniletee manguo zangu niliacha safi huko nivae.
Hmm.
Amekataa.
Amekataa kukuletea?
Mm.
Amesema aje?
Ati anaenda kazi.
Hmm?
Anaenda kazi.
Mama ama huyo
Huyo mbaba.
mumama?
Mbaba pia mama alikuwa tu hapo akisema.
Mama anafanya kazi gani?
Hakuna.
Na baba?
Sijui.
Na huwezi pigia agent wa huku wenye walikuchukua toka Kenya wamwambie akulete hizo manguo?
Nimeongea na yeye, najua huyu mwenye amenidunga dawa ndiye alikuwa amenihotspot juu sina credit. Sasa ameenda, sijui ni kama wifi imekatika. Sijui ameenda wapi.
So ukimpigia utapigia agent wa huku in case uone hakuna feedback, you just call the Kenyan.
Naongea tu na Wakenya straight wa huku
Uongee na Wakenya straight. Ama tu uachane na wa huku uongee na Wakenya.
wana blackmail sana, hata ukiambiwa kitu hawezi sikia.
Yeah?
Huku hawezi sikia ukiwaambia kitu.
Yeah, so itabidi uongee na Wakenya, Wakenya at least watapigia wa huku ndo waweze kusema manguo zako ulete your belongings. Wanabaki nazo wafanyie.
Kama huyu mama angepelekwa tu OC, kama huyu mama angepata, imagine kuna
Nimetext kesho niambie leo.
Agent wako alikuwa madam ama
ndege ya emergency, mtu anaweza katiwa tu ndege leo anaondoka kesho.
Faiza. Alikuwa anaitwa Faiza.
Nimeona wengi sana, yaani hata watu nyumbani
Alikuwa anaitwa Faiza.
wa Kenya?
wangechanga hiyo pesa ya ndege, wachange wamkatie ticket.
Na huku walikuwa wanakuharass?
Hapo.
Hata watu wako nje, Kemboi wako nje, wangeshirikiana hata na wale wasichana Kemboi wako nje, ama watu wangeingia hata TikTok tumchangie ticket, watu wangechanga tu, unaona, watu wangechanga hiyo ticket akarudi nyumbani.
Huku like kwenye ulikuwa unafanya?
Saa hii kusafirisha mwili ni pesa ngapi? Nyumbani watu hawana uwezo. Kwa nini aje uone mtoto wa mtu anateseka? Siku moja utalipia kwa watoto wako. Kwa nini maajenti wamekuwa na hizi roho? Unajua afadhali yule mwenye anateseka kuliko yule mgonjwa yuko hosi. Alafu huwezi jua alipewa nini. Unajua hao Waarabu si wazuri. Kama hakupendi atakupatia kitu chochote. Na mimi ndio naambianga wasichana, chungeni ni nini mnakula kwa bosi wenu. Ukiona mahali mmefikishana na bosi wako sipo ama hakutaki kabisa, ukiona tu huyo bosi wangu niko naye hanitaki kabisa, jua vile utaishi na yeye, jua kitu gani utafanya mpaka uepukane na mambo yenye anaweza kukutokea. Kwa hivyo huku tuko ni kwa neema na ni kwa maombi, neema peke yake. Lakini sasa wanawake wamekufa juzi. Kuna ile video nimefanya pia leo, kuna msichana alikufa airport. Amefika tu hapo akakufa. Kuna kai tutafanya, kuna mwingine pia amepotea, hajulikani, amekuwa kama wazimu. Hiyo video sijui nitaiweka ama kuna amekuwa kama anasema watu wanamkimbiza. Hiyo video nimeitumiwa leo. Huyo mama anasema anamkimbia, watu wanamkimbiza, ni wa Mombasa. Yani vitu vimekuwa vingi. Kuna mwingine pia alikuwa amelala hosi, alikuwa hajulikani kwao. Alikuwa hajulikani kwao kabisa. Alikuwa amelala hosi, anaomba tu atolewe hapo arudishwe Kenya. Watu ni wengi, watu ni wengi wanateseka na waliletwa na agent, na agent ulikula pesa. Lakini hakuna shida, siku ya Mungu itafika tu. Kwa hivyo guys, mimi sina mengi, tuendelee kuombeana, timu kujiamini, timu kujituma, tuendelee kujituma na kuombeana maombi. Saa hii watu wakiswali huku na wewe omba, wakiingia kuingia kupiga magoti kuswali, na wewe ingia huku kupiga magoti. Muombe Mungu atakase hizo, hata hizo madhabahu zao zisije zikatufata. Unazitawanya kabisa. Kuwa muombaji, muombaji kabisa. Mungu awabariki, Mungu awalinde.